Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mpaka udongo hapo huko.
Udongo ule wa mama ule.
Udongo ule wa mama wanaokula ule hapa unaupata.
Upo.
Pilipili mwendo kasi, sijui mbuzi. Yaani hapa kila kitu. Viungo, mapaprika, yani vyote vipo.
Na bei zikoje labda?
Bei ni very za Kitanzania kabisa. Bei ni zile zile za Kitanzania. Yes.
Nilikusikia pale unasema pilipili itakuwa zinauzwa kwa kilo.
Pilipili zinauzwa kwa kilo. Sasa kilo ya pilipili haiwezi kufika hata 1000 ni umo. 1000, 1500. Sasa ni bei ya affordable kwa Mtanzania.
Ni bei ya kawaida.
Yes.
Na delivery unaona pikipiki ni nyingi sana huko.
Tuna pikipiki zetu kabisa. Yaani tuna pikipiki za genge huru ambazo wewe utapiga simu, ukishapiga simu tunakuletea muda wowote, bodaboda atafika. Na let's say labda gharama delivery mtu labda mfano unaishi Mbweni. Gharama delivery ya Mbweni ni shilingi 15,000. Sisi utalipa 7,000. Unalipa half ya price ya kawaida.
Anko T, lakini pia tumeshuhudia mara nyingi siku hizi tunaona watu wakipata hela, wakipata mtaji wanafungua genge.
Yes.
Wewe ni shahidi pia. Kuna siri gani kwenye genge? Kwa nini unafungua sana magenge? Tunaona Kibibi pia akafungua genge, wewe pia umefungua genge.
Mimi binafsi yangu siwezi kuongelea hapo kwa sababu mimi ninachoamini ukiwepo na idea yoyote ya kitu inabidi ukifanya hapa. Mimi hii project tunapoona hii sio project ya miezi miwili au miezi mitatu. Hii project imecost a lot. Ni genge sawa, lakini pia ni genge ambalo nilikuwa nataka mtu afeel ule apate ile vibe kwa sababu huwezi kwenda gengeni ukakuta AC, huwezi, lakini kwangu nimefanya, nimekupa huduma za supermarket lakini bidhaa ni za genge. So it cost a lot na imetumia muda mrefu. Na kwenye kutafuta Tanzania ujue wanasema keki ni kubwa, kila mtu anakula upande wake. Ndio maana unaweza kwenda Kariakoo kwa hapa kuna maduka madela yameongozana hata 10, lakini kila mtu anapata riziki yake. So yes, we are good.
Sasa mimi nakumbuka kwenye kumbukumbu zangu wakati tunafanyaga interviews au ulipokuwa unaongea kuhusu saloni yako na biashara yako ya nywele, ni kwamba ilikosti hela nyingi sana, ni karibu milioni 500 mpaka unasimama. Nataka nifahamu kwenye genge imekuwaje, kwa maana budget mpaka unakamilisha.
Kwenye genge leo I'm not sipo sawa kuelezea, lakini ukiangalia hili genge unaliona. Kwanza liko Sinza, alafu alipo ndani ya frame, ipo kwenye floor. Sinza floor zinakatwa, hauwezi kukata hii floor less than dola 2500. Huwezi kukata floor kama hiyo. So iko kwenye floor, alafu you can see investment. So wewe mwenyewe tu utaelewa, ukikaa ukicalculate unajua this is money.
Okay?
Inawezekana kama genge la milioni 200 fulani.
Zaidi milioni 200 that hiyo low amount. Zaidi ya hiyo.
Genge fulani la kishua hivi.
Genge pala kisha, lakini huduma zile zile. Pilipili sijui nini, yani hivyo. Yes, nimetaka watu wa kawaida wapate flavor au wapate ladha ya matajiri wakienda kushopu inakuwa ndio hapa. So tunatoa huduma kwa bei rahisi, lakini pia flavor za kitajiri. So mimi always niko based on luxury stuff. So lazima genge langu liseme hili genge linamilikiwa na Anko T. Ndio hicho.
Sawa.
Delivery itakuwa inapatikana popote pale Dar es Salaam.
Popote pale Tanzania. Yaani wewe sio Dar es Salaam, Tanzania unakaa. Kuna muda hata ukiwa Arusha tunaweza tukachimba tunakuletea popote kabisa, inawezekana.
Mtu anaagiza nyanya Arusha. Sawa.
Sub target pia ifike huko mikoani, ifike mikoa yote. Yes.
Anko T, kuna kitu ambacho kina trend sasa hivi, wimbo Diamond unatulizana nini, na moja kati ya post yako ambayo ina trend pia umezua taharuki ni ile ambayo umekula kisuti fulani na kinjunga, alafu umepiga pale wimbo wa Diamond unatulizana na caption fulani hivi kwamba anakuspoil sana. Kuna namna yani comment pale zimekuwa nyingi kwamba huyo ni nani Anko T ambaye anakuspoil sana, umechoka kuspoiliwa.
Nyimbo ya Tulizana mimi nimeipenda sana, sisi nimeisikia. Na imeelezea kwa mtu ukiwa na mahusiano utuliza. Mimi nimetulizwa. Kweli mtu wangu ananispoil a lot. Sasa huyo nimemwambia tu apunguze kasi. Ila yupo sasa, mtakaje bila mtu? Lazima na mtu.
Kasi mkubwa sana kuspoil.
Olozi. Mimi mtu wa hela. Huwezi kuvaa almasi kama hivi bila hela. Ni hela.
Amehusika pia kuna kuspoil genge hapa, genge huru.
Hapana. Kitu kimoja watu wasichokijua kuhusiana na mimi, nikiwa na mimi ndio ule msemo wa Kiswahili kwa nikilitaka langu lazima niwe. Na naifanya hiyo, sio kwamba nafanya kwa sababu najua sana tu, nimeinvest kwenye kufanya kazi. Ujue watu wengi sana wamewekeza, ukishakuwa tu umejulikana, I mean a public figure, unaweza kufanya vitu vingi soft, but mimi sina aibu kwenye kutafuta hela. Watu wote wananijua, wanajua. Ndio maana naweza nikatoka hapa sasa hivi nikaenda kufanya project ya China kwenda kuagizisha mzigo na beba mabox kichwani kwangu mwenyewe. Kwa hiyo na watu wanaonaga hizi stuff kubwa kubwa zikishatokea, lakini hawaoni hustle ndogo ndogo tunazozifanya. Mimi sina haya when it's come about natakiwa nipate hela. Yaani sina haya kipindi ambacho mama yangu anataka umeme, Na siko, yani siwezi kumtumia.
Okay.
Nitafanya kwanza kazi, nitamtumia mamangu umeme, hapo aibu itakuja baadaye. Hela ujue haihusiani kabisa na aibu. Hauwezi sasa hivi wewe unafanya kazi unajificha. Ndio maana natangazaga bidhaa zangu, hata nywele. Ujue kwa Tanzania zile watu walivyoweka maadili yao, walivyoweka vitu ki Tanzania, hauwezi kuta mtu wa kiume atakuwa willing kuvaa nywele. Lakini mimi nilivaa nywele yangu na nikaitangaza. Na sasa hivi ukiongelea kwenye venda wakubwa wa nywele, hauwezi, hamna mtu mimi anaweza nikabato naye. Sio kwa manunuzi, sio kwa mtaji, sio kwa ofisi, sio kwa caring, sio kwa kuwahudumia watu wakubwa, kwa chochote. Yaani watu wa nywele wenyewe wanajua hivyo.
Kabisa. Lakini pia
So inapokuja kwenye wellness kama watu, mimi nataka kufanya kitu changu. Yaani mimi nikitaka langu litakuwa, kwa sababu nakifanya kwa moyo, pia nafanya kwa nguvu.
kabisa.
Kama umeona hii investment kwa mtu wa kawaida huwezi kuweka hii hela kwenye genge. Ningekuwa hapa, ningekuwa na uwezo wa kutoka kwenda kuipurchase G-Wagon yangu safi nika relax.
Kabisa. Kwamba ile genge na thamani wa Jiwago.
Yes, lakini hii sio investment ya kitoto. Kwani watu hawaoni jamani? Si uangalie tu wewe hizi tatu flip zilizowekwa juu. Kazi Google how much ndio utakuja hapo utasema.
Okay.
Lakini tumeamua kuwekeza kwenye, tumewekeza kwa ukubwa, lakini biashara watu wengi sana wanajua wanafanya kitu kingine kikubwa, lakini wengi wameshtuka kwa project ni Genge Huru. Genge Huru imekuja iko flexible na bodaboda zake ina, yani iko full style kit.
Okay.
Yes.
Lakini pia kuna ile video ilisambaa sana ya mchungaji Tony Kapola akikusifia kwamba anakufuatilia na kukubali, na wewe pia baadaye ukaja ukaingia live ukasema wewe mwenyewe pia unampenda Tony Kapola. Watu wakawa wanajiuliza kwamba ukaribu wenu wewe na Tony Kapola ukoje, mpaka anatumia misemo yako ya hapo kanisani na nini.
Lakini pia kama mliwahi kukutana ana kwa ana, ni vitu gani ambavyo anakuambia ambavyo pengine hatukufahamu?
Kwanza watu wasichokijua, mimi na Tony, mimi Tony namfuatilizia kwenye engo ya huduma anayoitoa. Tony ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambaye sio muongo. Kuna watumishi wa Mungu hapo hivi, atajua kabisa wewe unatakiwa upate hela ukifanya kazi, lakini ataanza kukwambia kaa uombe, kaa piga goti. Tony sio mtu hivyo. Tony atakwambia ili upate hela fanya kazi, ili upate hela toa fika maskini. Yale masomo yake mimi nilikuwa nayafuatilia sana YouTube. So na Tony alipokuja kujua, alivyo maybe siku ananiona mimi pia na preach, mimi sipendi umaskini. Always vitu ninavyoviongeleaga naongeleaga kwa mtu usijichukulie poa, fanya kazi, usifanye hivi, usipende vidogo, penda vikubwa. So ndo hivyo. Nafikiri tumeconnect hapo.
Okay.
So najifunza vingi sana kutoka kwa Tony kwa sababu ana vingi vya kunifundisha, vingi. Kufuatilia masomo yake almost, yani vijana wadogo wadogo huwezi kukuta mtu au Muislamu Kristo, mimi namshauri awe anamsikiliza kwa sababu Tony sio muongo. Tony sio yule mchungaji atakwambia njoo ukeshe kanisani akiwa anajua kabisa kanisa alitokugaia hela. Zaidi zaidi pia ukienda kanisani utaomba ziende zote utakuwa hivi utoe sadaka. Nenda kafanye kazi, tuje hapa ukiongea ukiwa umepata hela.
Okay.
That is how Tony anaenda vitu vyake. Hicho ndio kitu pekee kilichofanya mimi nampenda sana yeye.
Sasa baada ya kuona anatumia misemo yako ile hapo na nini, wewe ulijisikiaje kama mtu ambaye
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu Tony mtu mkubwa, pia ni mtu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukikuta kama mtu kama yule ana mahusiano mazuri na Mungu, anaenda kutaja jina langu madhabahuni, hiyo ni kitu kikubwa sana na nili appreciate sana. Kwanza nilivyotumia video nilishtuka kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kama vile mtu, nikaiangalia video hadi na ipost ilikuwa bado naiangalia nafungua hivi. Kwa hiyo nime hivyo.
Sasa siku tupo na Genge Huru bwana.
Tupa genge huru baba.
Kuanzia leo Nandy, Posh na wale marafiki zako wote wa karibu
Umewaona hapa wote.
Waje hapo kununua hapo.
inabidi wanunue vitu.
Hao wote wameshatisha sana. Mimi unajua nazunguka kabisa.
Shopping za nyumbani inabidi zitokee hapo.
Kama hapo Nandy ni mabeseni, kesho ni anaenda kwake. Wakina Posho wameondoka na mifuko, wakina Nai, wakina nani, marafiki zangu wote wamekuja, wakina dada zangu, yaani watu wote wamekuja.
Okay, waambie mashabiki zako chochote kuhusiana na genge, inapatikana wapi, waje saa ngapi, inafunguliwa lini pia.
Genge linapatikana Sinza Kijiweni, limefunguliwa leo rasmi na linafanya kazi masaa 24. Tunaongelea kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku nyingine. Watu watakuwa wanaingia kwa shift. Unaweza kupiga simu ukafanyiwa delivery popote Tanzania. Yes, delivery zetu zilivyo, let's say sehemu unatakiwa ulipe 10,000 utalipa 7,000. Yes, kwa sababu pikipiki ni za kwetu.
Okay.
Pikipiki zote tumenunua ni za kwetu. Yes, ni branded kabisa. Pikipiki inayokuja kukuletea inakuwa na logo, kijana anaoleta anakuwa amevaa sare za hivyo. Kwa hiyo sio bodaboda tu anakuletea. Tumefanya hivi kwa sababu hii huduma ni ya chakula. So kwenye kudeliver chakula inahitaji uaminifu na usalama. Kwa hiyo ndio maana tukaifanya iwe hivyo. Kwa watu wanaokuja ni lazima wewe uwaone, ulizie na kuletea mayai, siwezi kuja nimekuja mchafu mchafu. Yes. So tuna vyombo vyetu wenyewe kabisa. Delivery ni 24/7. Simu yako moja, sisi tuko mlangoni kwako. Bei ni hizo nilizokutajia, bei ni za Kitanzania kabisa. Ndizi mzuzu utanunua ndizi moja 500, which is bei ya Tanzania kabisa. Yes.
Sasa endelee kuenjoy.
Karibuni sana, asanteni kwa kuja.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.